Poa sana.
Ebana, ugomvi wa Zuchu pamoja na Angel Nyigu unazidi kuwa mkubwa sana, na ukiuliza watu mbalimbali kwa Instagram, watu wengi wanasema hapa mwenye kosa ni Zuchu. Hilo ndio jambo ambalo linajulikana wazi kabisa, kwa sababu ukiangalia hata video mbalimbali ambazo Angel Nyigu anaelezea situation nzima ambayo ilitokea na vitu kama hivyo, ni kama yeye alikuwa hana kosa lolote, lakini shida inasemekana kwamba ipo kwa Zuchu, kwa sababu ukiangalia kuanzia Zuchu alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz kipindi kile 2021, utaona kuna watu wengi sana ambao wameacha kufanya kazi Wasafi, na hiyo yote ni baada tu ya Zuchu kuingia mle ndani. Watu wengi wanasema Zuchu inaonekana kabisa ana matatizo. Sasa kuna interview ambayo amefanyiwa juzi kati hapa Angel Nyigu, na jinsi ambavyo alikuwa anaelezea hapa ni wazi kabisa kwamba ukimuuliza swali lolote kuhusiana na Zuchu, Angel Nyigu anasema kwamba sitopenda kuongelea haswa kuhusiana na huyo mtu. Hilo ni wazi kabisa kwamba Zuchu ana shida, na watu wengi wanasema Zuchu hapo itabidi siku moja uweze tu kumuomba Angel Nyigu msamaha, kwa sababu Angel Nyigu alikuwa ni mtu ambaye anakubalika sana hapo Wasafi, na of course kwenye video mbalimbali za Zuchu, lakini pia video mbalimbali za Diamond Platnumz, Angel Nyigu alikuwa anafanya vizuri kabisa. Sasa hivi kuna kitu kama hakipo sawa hivi kwenye video za Diamond Platnumz, lakini pia kwenye video za Zuchu ni kama kuna kitu hivi ambacho hakijakaa sawa. Hivyo watu wengi wanamshauri Zuchu itabidi tu aweze kuomba msamaha kwa Angel Nyigu. Just imagine kwamba Zuchu leo hii hapatani na Esma Platnumz, Zuchu huyo huyo hapatani na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu hapatani na Alia, Zuchu hapatani na watu wengi sana kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, Zuchu hapatani na Juma Lokole na vitu kama hivyo. Hivyo utajua wazi kabisa kwamba tatizo lipo wazi. Ndio maana watu wengi wanasema Zuchu, ukipata muda basi jaribu sana kuomba msamaha hata kwa Angel Nyigu, kwa sababu Angel Nyigu inaonekana wazi kabisa ni mtu ambaye alikuwa na good intention, alikuwa hana shida yoyote, muda wote alikuwa anatabasamu na vitu kama hivyo. Hivyo ukiangalia hata video na picha mbalimbali za sasa hivi za Angel Nyigu, ni kama lile tabasamu ambalo alikuwa nalo zamani limepotea kabisa. Ndio maana watu wengi wanasema omba msamaha kwa Angel Nyigu. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.
Guys, I hope mko poa sana.
Uwe na siku njema.
Guys, I hope mko poa sana. Guys, I hope mko poa sana. Guys, I hope mko poa sana.
Guys, I hope mko poa sana. Guys, I hope mko poa sana. Guys, I hope mko poa sana. Guys, I hope mko poa sana.